Sasa nimekuja hapo kwa pole na sijakuja kwa ubaya. Naona wengi sana wananiambia sijui, oh, wacha Malaika aseme ukweli. Oh, unajua nikiangalia hii case, nikikaa chini naangalia hii sasa hii case, kama Malaika Norway alikuwa na shida na Senior Dave, he could have just call him and tell him hapa na hapa umefanya vibaya, haufai kufanya hivyo. But the moment ameleta hii kitu online na amejua vizuri Dave pia kuna supporters wake. Mimi kuacha nikuelezee, mimi kusema kweli sitaki mwenye anaongelelea Senior Dave vibaya. Mimi hata siongeangi na Senior Dave, hata ukiangalia call logs zangu utaangalia niliongea na Dave lini mwisho. Sijaongea na yeye. Mtu anakuja na ananiuliza kwa Dave ananilipa. Mimi ndio nafaa nilipe Senior Dave, sio yeye anilipe. Mimi unajua, I don't want to show myself, but Dave hawezi nilipa. Wacha nikuelezee. Dave hawezi nilipa. So mimi shida, watu wengine wanasema, oh, respect Malaika Norway. Sasa kama yeye ni shosho na jari, she doesn't respect herself, tutamrespect aje? Anapiga Senior Dave vita, hata Senior Dave amemfanyia nini? Kama walikuwa marafiki huko, malizani kwa simu. But the moment ameleta hapa online, hatuwezi kosa kuongea. Lazima niongelee, niongee. Ni kama alikuwa ananitafuta, kama alikuwa ananitafuta kwa sababu ameongea hii maneno na amejua vizuri I don't want someone who is going against Senior Dave. Uliona venye Anita alienda Senior Dave, against Senior Dave. I didn't care whether she was a wife to Senior Dave, I didn't care. Nilimpea ile kiwango ambayo inafaa, nilikuwa nafaa kumpea. Sasa wacha nikuambie hapa, Malaika Norway, umenitusi pale. Mimi sikukutusi kwa yale video zote nilisema, nilikuwa na kuongelelea tu na kusema hakuna, usikuwe na bifu na nani, hakuna shida hapo, ukuwe tu vizuri na watu, you need to motivate young people's talent, something like that. Hiyo ndio kitu nilikwambia, lakini wewe you have come in an extent unaanza kunitusi. Si umeanza, si ulinianza. Sasa mimi nimekuambia nimebaki na 999 abuse. Ukiendelea hautanipenda kwa hiyo online, hautanipenda. Either utakimbia. Manake mimi si mtu wa kubishana naye. Mtu pia ananiambia ati wewe ni police, unafaa solve these problems. Problem more how? Hiyo polisi yangu ulijua venye niliingia huko? Umejua hata jina yangu kwa ID, umejua ni jina gani? Umejua hata nafanya kwa station gani? Na umejua hata nafanya kwa county gapi? Unaniambia sijui ni solve hiyo issue. Mimi siwezi solve hiyo issue ya shosho anapigana na watoto wadogo. Lazima she must style up. Yeah, she must style up, and I'm not here to beg anyone. And I'm not here to beg ati ni defend Dave ndio nipate subscribers. Hiyo ni wrong. Don't take it like that, my friend. Don't take it like that. Mimi niliambia nyinyi kitambo, YouTube naingia tu wakati ile time niko na nafasi kidogo, sijakaa sijaweka nini yangu chini ati hiyo ndio sasa I'm depending on that YouTube. Sasa hata watu wakitoka nimebaki negative, nimebaki one subscribers, au utasikia nimekufa. YouTube nimeingia tu hapa juzi hapa. Sasa hizo kitu kitambo nilikuwa nakula nini? Nilikuwa nakula YouTube. Sasa upuzi kama hiyo mtu anaweza niambia ati I'm defending them so that nipate subscribers. Hiyo ni null and void, hiyo nimekemea. Hiyo you are doomed. You are doomed. Mimi sitaki mchezo. Na sitaki mtu ambaye anaongea najua anaongelelea nini. Makosa ikitokea, don't defend one side. Lazima ujue huyu anaongelea. Nataka mniambie before Malaika nitusi. Kuna mahali nilimtusi? Hakuna. Mmeleta hiyo maneno. Ni kuna kucha inakaa kama watermelon. Sasa mimi sitaki mwenye akona bifu na mtu. Senior Dave, hata kama ulimtumia pesa, no one told you to send for her. Send for him. Hakuna mwenye alikwambia mtumie pesa. Ulitoa pesa yako ukaenda kwa pin, Ukaenda ukasend na M-Pesa, hata kama ulijua ulituma kwa bank, I don't care. Kama ulituma kwa namba, uliweka hadi pin namba M-Pesa yako, ndio ukatuma hiyo pesa. No one force you, na ulikuwa peke yako hapo wakati ulikuwa unatuma. Sasa ni haja gani kuja tuambie hapa online? Na ukisema hizo pusi utaki tuongelelee, utasema mnatupea content. Hata wewe nakupea content. Mimi ukiendelea hivyo kitakuramba. Kitakuramba. Na kitakuramba. Mimi nimekwambia ukweli, kitakuramba. Kitakuramba soon. We ni wewe hauna hata utu. Sasa champeni mtu akutusi. Champee ni mtu akutusi. Champee unaona hata venye champee ati champee hata jielewi. Unamtusi, unamnyima chakula. Kama ule haukuwa anataka kumpea, si ungemwacha tu. Hiyo bandage alikuwa nayo kwa mguu yake, sasa alikuwa nayo kwa mguu yake ndio kwa sababu alipigwa. Na bosi yake pia alishikwa kule. Hiyo pesa ulituma kwa simu ya Senior Dave. Nani alikuwa na hiyo simu? Hiyo pesa ulituma ya fuel. Champee ulituma pesa kwa simu yake, unasema umeshatuma pesa kwa bosi yake. Sasa bosi yake unaongelea bosi yake na bosi yake alikuwa amekidnapiwa. Sasa bosi yake alijua ulituma pesa hapo. Mara mama, shosho wewe acha mchezo bwana. Wacha mchezo. Wacha mchezo. Mungu kama amekubariki usidharau watu. Utajua hujui. Mimi sema na wengi sana. Mimi hata hakuna kitu ninafanyia kabisa. Let truth be told. Mimi sikuingilii na kuambia ukweli. Kama ulikuwa na beef na Senior Dave ungeleta hapo online, hata hatungeongea. Hatungeongea hiyo maneno. Mimi singeongea hiyo maneno yenu. Ningekuacha tu. Wewe upige ambao huku sijui upige nini huku sijui ukweli. Hiyo kweli umejua hiyo. Enda waambie watu wa kwenu. Kila mtu anasema hapa amejua ukweli, sijui Dave is acting. Enda wewe pia go and act. Enda pia hata wewe una act, wewe enda act. Pilipili usioila inakuasia nini? Pilipili usioila inakuasia nini? Dave anafanya vitu na kamera yake, anatembea na gari yake, anatembea na mguu yake, anatembea anaona na macho yake. Sasa hiyo wivu unaonea nini? Pesa pia ulituma hakukwambia utume. Pilipili usioila inakuasia nini? Sasa lazima uache hiyo tabia. No one force you to watch you sina huyo Senior Dave. No one force you. Ama ulikuwa unataka akuoe. Ama ulikuwa unataka kutongozea Fred akubaliana na wewe. Wewe kama una nyota ya ndoa weka huko mali huko. Tafuta wazungu huko. Mimi sitaki mchezo. Na ukiendelea hivyo kitakuramba. Soon. I'm giving you few days. Kitakuramba. So just shut the fuck up and concentrate on your work. Kama unakaranga huko, unaosha ng'ombe huko, weka huko.